Waziri wa uchukuzi ametoa onyo kali kwa polisi wa barabarani almaarufu trafiki wenye uzoefu wa kupokea hongo na basi kufungia macho ukiukaji wa sheria za barabarani, na matokeo ni vifo vya maelfu ya Wakenya wasio na hatia. Haya yanajiri huku takwimu zikiashiria hadi kufikia sasa watu 3,000 wamefariki humu nchini kutokana na ajali za barabarani.
Nilipata ajali karibu miaka 14 imepita.
Winnie Mugure alikutana ana kwa ana na mikono ya mauti baada ya kunusurika kifo. Hii ni baada ya kuhusika katika ajali ya barabarani iliyomfanya kuwa hali hii, hali anayosema imebadilika akiwa amepata nafuu kubwa tangu miaka hiyo.
Tangu nipate accident, maisha imegeuka na imekuwa gumu kiasi kwa sababu mambo zingine rahisi za maisha ya kila siku, hasa upande wa usafiri, zimekuwa gumu sana.
Ni mmoja wa maelfu wanaowakilisha takwimu za ajali za barabarani humu nchini, serikali ikiwa inaadhimisha siku ya ajali za barabarani pamoja na wadau wengine kutoka sekta ya uchukuzi. Ufisadi ukitajwa kama kiini cha ajali hizi, haswa pale maafisa wa trafiki wanapohongwa na madereva wasiofuata kanuni za barabarani.
Why are we in a rush? Why are we in a rush? Why are we after money? And this money is concluded to be blood money.
Hadi mwezi Oktoba watu 3,000 wameangamizwa kwenye ajali hizi, huku zaidi ya 9,000 wakijeruhiwa vibaya. Utepetevu wa madereva, magari yasiyostahili kuwa barabarani na hata kujaza abiria kwenye magari ya umma zikiwa miongoni mwa sababu za ajali hizi.
We are not talking about statistics. These are not statistics. We are talking about pain. We are talking about suffering. And we are talking about a national stigma.
Mwaka 2013 umeshuhudia ajali nyingi kama ile ya Ntulele, kaunti ya Narok, iliyoangamiza watu 40, ile ya Mutindwa pale basi lilipogongana na gari la moshi na kuangamiza watu 12. Jibu la serikali ilikuwa kufutilia mbali leseni za matatu za Umoinner. Na tukielekea katika msimu wa Krismasi, idara ya trafiki imetahadharishwa iwe macho kukabiliana na usalama barabarani. Saida Swaleh, KTN leo Jumapili.